Amekuridhisha?
Ndiyo mume wangu, nimeridhika sana na nimeenjoy.
Shika hiyo. Muamala wako utasoma muda sio mrefu. Lakini pia mke wangu akihitaji kuridhishwa tena, basi nitakustua. Asante sana kwa kumridhisha mke wangu.
Samahani, naomba msaada.
Mama, tunaomba utusaidie. Mimi na mjukuu wangu leo tuna siku ya tatu hatujaweza kupata chakula. Kwani mjukuu wangu hana uwezo wa yeye kutafuta chakula. Kwa hiyo tunaomba utusaidie.
Wewe mzee, unajua mimi nachukia shule mwanangu. Afu madili hamna kabisa yani. Si kwa nini yani? Shule jau, madili hamna. What is this?
Shule mjukuu wangu, shule nini? Wamesoma watu shule. Sisi tulisoma, mimi nimesoma mpaka darasa la 8 mwaka 70. Hata kibarua cha serikali sijapata.
Kwa hiyo mzee wangu atakwambia ulisoma au sio?
Mimi nilisoma.
Uangalia demo.
Kipisi, sio mchezo.
Eh? Au sio? Pangu kutia ngoja. Wewe demo. Wewe demo.
Shikamoo.
Unaniamkia nini wewe? Au utakunizeesha? Sasa sikia wewe demu. Unajua wewe ni mzuri sana. Nataka wewe mama mtu, au unasemaje?
Wewe manzi. Huyu ni babu yangu. Si unajua tena mabalia wa zamani walikuwa na mawe kibao. Balia mdingi huyo. Mzee wa zamani.
Hivyo babu na mjukuu wako, nyinyi ni mashetani mliokuja kwangu, si ndio?
Acha kuwa mkali basi baby, mimi nakuelewa mwenzio.
Wewe babu, kimenuka ucheze hapa.
Sasa tutacheza nini mwanangu wakati wewe hujaja na ile redio?
Angalia kule. Cheze.
Hawajakuibia au kukufanyia kitu chochote kibaya?
Hapana, hawajanibia wala hawajanifanyia kitu chochote kibaya. Kwani wale nani zako?
Yule mzee ni baba yangu na yule mtoto ni mwanangu.
Hivyo mzee, unawezaje ukaigiza wewe ni kipofu ya kuwa unaona? Au mnafikiri siwakumbuki?
Ha? Kumbe umenifahamu. Mambo mchumba. Fimbo. Ili mwanangu shuzi na ngomani.
Eh babu, picha ishaungua.
Sasa mchumba tunafanyaje? Kifimbo mwanangu, picha shongua.
Kweli kabisa.
Alitujuaje huyu sisi?
Babu, si binadamu tubadiliki sura. Sasa hivi tunatakiwa tukumuingiza mtu kwenye mfumo, toka tujue huyu tumemuingiza kwenye mfumo, hujamuingiza. Siku nyingine itakiza kuingia kwenye mkenge. Tuondoke.
Huu muda sio wa kujilaumu, kwa sababu haya maisha umeyachagua mwenyewe.
Lakini umeshawaza na kutafakari kuhusu mimi na umeshafikiria kwamba napitia maumivu kiasi gani.
Unaumia kiasi gani? Hivi wewe ulishawaza au kutafakari mimi naumia kiasi gani kuridhishwa na mwanaume ambaye si mume wangu? Sioni haja ya kunilaumu kwa sababu haya maisha umeyataka mwenyewe.
Lakini kama ulikuwa unataka hayo mambo yako kuyafanya, kwa nini usingeenda mwenyewe na badala yake kunilazimisha mimi mume wako nikuletee hao watu hapa nyumbani?
Sasa unataka nani akanitafutie, wakati wewe na hicho chama chako mmekubaliana hayo masharti?
Halo,
Tumeshamkamata muda mrefu kaka. Nachosubiri ni amri yako tu bosi.
muweni.
Hakuna shida.
Hivi mume wangu utaua wangapi?
Dogo, ni vyema kabla hujafa ujue nini sababu ya kukuua. Wewe unalipwa pesa ili umridhishe mke wa bosi wetu, lakini kibaya zaidi unatembea na mke wa bosi wetu, lakini bado uliziki, unadangadanga kwa wanawake wengine. Lengo na madhumuni yako wewe ni kumletea maradhi mke wa kiongozi wetu. Kabla hilo hujafanikisha, kifo ndo zawadi yako.
Hivi baba, kwa nini unanitia aibu? Yaani kwa nini unanifedhesha hapa mtaani? Eh? Huyu si mjukuu wako huyu? Kwa nini unamzururisha? Ah, sawa, wewe fanya mambo yako. Kwa nini unamchukua na mjukuu wako unaenda na ujue kama huyu ni mwanafunzi? Eh? Si mwanafunzi huyu? Kwa nini unanipa tabu lakini? Sawa, wewe ni baba yangu lakini hupaswi kunifanyia hivi unavyonifanyia. Huyu mimi ni mwanangu. Na ukiangalia bado ni mwanafunzi, anahitaji kuwa na kesho yake. Ah.
Usininyime uhuru mimi na mjukuu wangu. Huyu ni mjukuu wangu, siwezi kumlea mjukuu wangu kinalenale, lazima apite katika njia mimi ambazo nimezipita. Huyu mjukuu wangu najua kabisa kwamba anahitaji kusoma na atasoma, lakini hata wewe pia ulisoma, lakini mahali popote hujaenda, matokeo yako ukapigwa mimba ukamzaa mjukuu wangu. Kwa hiyo kuhusiana na masuala ya kusoma kwa mjukuu wangu kutakuwa hakuna tatizo, lakini mimi lazima mjukuu wangu apite katika njia zangu mimi. Mimi naelewa kabisa kwamba huyu muda wa kusoma lazima upatikane.
Na muda wa kukaa na kuenjoy na babu yake lazima enjoy na mimi babu yake. Mimi dakika sasa hivi niko dakika za majeruhi. Atapataje historia ya babu yake kwamba babu yake babu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi? Lazima nimpitishe huko katika njia zangu mimi. Hivyo usinyime uhuru juu ya swala hilo.
Sawa baba, yaani mimi sijakataa, hayo yote ni sawa kabisa. Lakini kwa nini usimwache aende shule? Akirudi mnazurura, unaenda naye kokote kule unapotaka. Mwache basi aende shule, mwache akaijue kesho yake. Ah,
Wewe usinichanganye mimi akili yangu. Mimi ni babako na mimi ndio kiongozi na kontawa katika hii nyumba. Yaani uelewe kabisa kwamba mimi ndio baba yako na mimi ndio baba wa taifa. Huwezi kuninyima uhuru mimi juu ya mjukuu wangu. Lazima ujifahamu kwamba katika maisha yangu jinsi yalivyo. Wewe unaishi katika nyumba, unalipa hela, unalipa kodi ya nyumba. Ulipi kwa sababu mimi nilikuwa natafuta hela. Mimi ndio babako. Hii nyumba unayoishi mimi ndio niloijenga wakati huo mimi nikiwa baharia wa zamani. Hivyo usinyime uhuru kabisa kabisa kukaa na mjukuu wangu. Alafu pengine nikueleze jambo moja. Hakuna mpumbavu yoyote ambaye mimi ananisumbua juu ya huyu mjukuu wangu. Mimi ndio baba wa taifa.
afadhali kaka umekuja. Naomba tu uongee na baba, maana ni kama kawaida yake. Anaondoka na mjukuu wake asubuhi, wanarudi jioni. Yaani na mjomba wako ni nyendo tu na baba, ni nyendo tu na baba. Na kila ninapojaribu kuongea na baba, kazi yake ni kunikoromea tu.
Mwanangu, mimi kosa langu ni lipi? Kukaa na mjukuu wangu na kucheza cheza naye na kumfundisha masuala ya kidunia, ndio unaona jambo hilo jambo baya?
Kaka, mimi naomba tu umalizane nao.
Kwa nini hujaenda shule leo siku ya tatu? Kwa nini hukuenda shule leo siku ya tatu?
Sababu kaniponza.
Sio kama mimi huyu nimemponza, ila tulikuwa mimi na yeye tunatafuta mahitaji. Sio kama mimi nimekuponza. Mwambie mjomba wako kwamba sisi tulienda kutafuta mahitaji. Mahitaji. Tulienda kutafuta mahitaji.
Nilikwambiaje kuhusu habari ya shule?
Naomba niende shule. Samehe.
Unajua sipendi kuongea sana eh? Kesho itakapofika asubuhi, naomba nisikuone katika hii nyumba. Nikitoka nyumbani kwangu nikija hapa, niambiwe umeenda shule. Nikija nikisikia tofauti na hichi ambacho ninachokwambia, na kuchinja pale.
Jamani. Yangu. Panga vizuri. Mke wangu huyo. Sasa mke wangu nikwambie kitu. Haya madumu unayoona mawili haya ndiyo yaliyobaki. Maji yamekauka kwenye kisima mke wangu.
We, usinitanie. Toka lini kile kisima kikaishiwa maji? Miaka nenda miaka rudi maji hayaishi. Wewe utakuwa muongo. Haya.
Kwa jua la bongo maji yamekauka.
Na nikienda nikiyakuta maji nikufanye nini?
Wewe unajua kuna wakati inabidi umuamini tu mume wako. Hao.
Oh. Utachota sana maji huu mwaka.
We mambo ya kuchochea maji mimi anakuhusu nini? We mbona kwa hivyo? We mbona na mkono wa sweta hapa tuseme.
Cha nini wewe mkaa kimi na wewe?
Sasa kuna la kuficha hapa.
Ah, kwa hiyo hamna cha kuficha ficha, si ndio?
Kuna cha kuficha hapo. Mkono wa sweta tunaficha.
Wewe mbona unauziwa mapenzi na mke wako hatusemi? Wewe umeshawahi kuona wapi mwanamke wako anakuuzia mapenzi? Nani umeshawahi kumsikia hata mwenye akili? Tafuta mtu yeyote mwenye akili ndogo zaidi yako au kama wewe, uone kama anauziwa mapenzi, ni nani umeshawahi kumuona?
Sawa, family life inauzia mapenzi, si mke wangu. Mapenzi hayo ya kizungu ya kisasa. Wewe bwana mke wako ikojoza tu sasa hivi.
Wewe shika adabu yako eh. Umesikia? Kikojozi mimi umeniona. Mume wangu anajua mimi kikojozi msojezi.
Mke wangu angalia elimu, aulioni?
Aka, ugomvi wako wako, mimi hainihusu. Ukitaka nipe hela.
Hadi kwenye hili tuna hela.
Aka kamama kako kibiashara zaidi aka. Na katapiga hela sana kwako. Kanakuuzia mapenzi na sasa hivi kanataka kapela. Kanajenga aka hujui pembeni.
Kuhusu
Sawa, tunajua kama mama ni kachoyo. Endelea mama na uchoyo wako, mmeo akili hana, family life. Sisi tupo ndani, tumo ndani mama.
mapenzi hayo ya kizungu hiyo. Mapenzi ya kizungu ya kuuza.
Naenda na mkono wangu wa sweta eh.
Sawa. Yaani upendo hamna. Hadi kwenye hili tunauziana mna nini?
Yaani ugomvi wako nikaingilia mimi nahusu. Nipe hela ukitaka. Vita mbona inaendelea hii? Hapa ishi.
Na hapaliki hapa sasa. Na maji yamekauka.
Habari yako kaka?
Ah, salama. Karibu.
Asante. Samahani, kuna kaka mmoja hivi namuulizia Super Sub. Sijui unamfahamu au unapajua kwake?
Super Sabu ni nani wewe?
Kaka mmoja hivi mrefu, mweusi kidogo. Yaani amekaa kiselasela fulani hivi.
Wewe unamzungumzia Bi Kaka.
Sijui atakuwa ndo huyo. Kwake ni wapi kwani?
Vipi lakini kuna usalama?
Ni salama tu, hata hamna shida.
Okay. Sasa umeona hiyo nyumba yenye paa jekundu hiyo? Hiyo hapo hiyo. Ukipita hivi chocho hapo kwa nyuma pale kuna apartment. Ya, ukifika pale utamkuta mchizi. Sema ulizia Bi Kaka. Ukiulizia Super Sabu hautompata.
Sawa, asante nashukuru.
Ah, poa.
Habari yako?
Nyula,
Nimepita sehemu tofauti tofauti nikikuulizia. Nilikuwa nahitaji nipafahamu kwako. Lakini nashukuru nimepafahamu sasa.
shida yako nini?
Kwanza mimi nimekuja kukupongeza. Wewe ni super sub haswa. Umefanikiwa kuziteka hisia zangu. Alafu kitu kingine nimekuja kukuomba tuwe marafiki.
Sijawahi kuwa na rafiki wa kike kwa sababu sijawahi kuwa na urafiki wa kike na wa kiume. Alafu nilikuja kwako kwa sababu ya biashara. Mumeo alinipigia simu kwa ajili ya kuja kukuridhisha wewe, na hiyo ndo michongo yangu. Mara nyingi huwa sipendi kuwakera matajiri wangu. Kama mumeo niliingia naye mkataba wa kuja kukuridhisha wewe na kunipa pesa zangu, tulishamalizana. Aliniambia ukihitaji tena huduma yangu basi yeye atanipigia simu. Kwa nini unanifuata nyumbani kwangu? Huoni kama utaniletea matatizo?
Hamna. Kwani mimi nawe kuwa marafiki kuna tatizo gani jamani?
Mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki. Sisi ni wafanya biashara. Naheshimu sana kazi yangu.
Mbwela, unajua mwanangu, tunatumia akili nyingi sana, tunatumia maarifa makubwa na tunapoteza nguvu nyingi kwa ajili ya kuzienda familia zetu. Hivyo inahitaji tutumie akili ya ziada kuendesha maisha yetu, vinginevyo tutapata shida sana. Alafu kwa nini mwanangu umechagua kuishi maisha hayo?
Wewe Magobe, kwanza unatakiwa ujue kuwa mwanaume yoyote hatakiwi kuogopa matatizo, kwa sababu matatizo kaumbiwa binadamu na sio mnyama, na hakuna binadamu ambaye anaweza akaishi bila kupata matatizo. Matatizo ni sehemu moja ya maisha. Hilo la kwanza unatakiwa ulijue hilo. Lakini ukizungumzia maisha, maisha ni kuchagua. Ni wewe na akili yako na maarifa yako na vile ambavyo wewe unataka maisha yako yaende. Unajua kila mtu ana kipaji chake ndani yake. Kama utatumia kipaji chako vizuri na akili yako vizuri, mi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Nakuelewa mshikaji wangu, lakini jambo lingine, kwa nini sasa hivi wanakuita super sub? Mimi nimekuzoea kama Mbwela au Big Kaka. Vipi, imekaaje hiyo?
Sema na wewe mwanangu, wewe umekuwa kama mtu wa zamani siku hizi. Kwani wewe hujui maana ya super sub? Super sub ni mchezaji ambaye yuko nje ya uwanja, anatazama makosa ya wenzake, kisha yeye aingie aende akasawazishe makosa. Kipi usichokijua hapo?
Mimi nakuelewa mwanangu, ila yote kwa yote, kuna manzi mmoja alikuja hapa mkali hivi, alikuja kukuulizia. Sasa sijui una appointment naye gani?
Nishamshika huyo, achana naye. Unajua vitu vingine katika maisha huwa vinakuja na kuondoka.
Sema nini mwanangu? Angalia isije kaa shuzi la ngomani.
Kwani wewe unahofia nini? Oya we vipi, shida nini?
Kaka, huyu hapa anataka kunibaka.
Kwa hiyo babu, inafika kipindi unamkimbiza mwanamke ili umbake. Kwa nini unataka kumbaka?
Oya bro, mimi sikutaka kumbaka huyo. Tulikuwa tuna makubaliano yetu maalum.
Makubaliano gani?
Huyo demu unavyomuona huyo, mimi ndio kila kitu. Alivyopendeza hivyo, mimi ndo nagharamikia. Alikuwa na shida na pesa, mimi natuma, naenda nahangaika, napigana, naenda kubeba zege kwa ajili yake, namtumia pesa, nachezea tu. Unavyomuona hivyo, ratiba ya kula ni mimi kila kitu. Asubuhi nimemtengea pesa ya supu, mchana nakula kila kitu anachokihitaji. Alikuwa anatumia simu ya rafiki yake, nimemnunulia simu. Leo anakuja geto afu hataki kutoa mchezo, anakimbia, anasema eti hana hisia na mimi. Kwa nini alikuwa anakula vitu vyangu?
Oya we Manzi, anachozungumza huyu ni kweli? Alikuwa anakutumia pesa?
Ndiyo, alikuwa akinitumia pesa mara kadhaa.
Kwa hiyo alikutongoza ukamkubali, si ndio? Na ulikuwa ukiwa na shida unamweleza, anakusaidia, si ndio? Kwa hiyo kwa nini sasa kama alikuwa anakusaidia shida zako alafu unamkimbia, unamfanya kama adui? Mtu ambaye anakusaidia kwa kila kitu, kula, kulala, kuvaa. Nyi wanawake mbona mnakuwa mna tamaa sana nyi? Eh? Ukiona mpaka mtu anajitolea, anaiacha familia yake, anajitolea kwa ajili yako, ujue huyo mtu anakupenda sana. Na kama ulikuwa umeamua kuchukua cha kwake, basi ulikuwa ulishakubaliana na kila kitu. Kwa nini sasa uanze kumkimbia? Hizo zinaitwa tamaa. Nyi wanawake mtakufa vibaya sana. Sasa sheria ni msumeno. Ulishakula vya watu sana. Kama ulishakula vya watu sana, unatakiwa uende ukalipe, ili msiweze kusumbuana kiasi hichi. Huyu mwamba alikuwa anafanya hivyo na anakupa kila kitu ambacho ulichokuwa unakihitaji, kwa sababu anategemea mapenzi kwako, na anafanya hivyo kwa sababu ya upendo wake kwako. Sasa kwa nini uthamini upendo wake? Badala yake unamtengeneza kuwa adui. Ina maana kama mimi ningekuwa sina akili vizuri, ningemfanyia kitu kibaya huyu kwa ajili yako. Au kama ungekuwa unapita humu mitaani anatokea mtu mwingine, huyu nafikiri wangemhukumu vipi? Eh? Acheni ubaya nyinyi mademu. Alafu muwe mnaangalia wakati mwingine. Sio kila kitu, sio kila mtu mnachukua kitu chake mnakula tu. Mnachukulia tu rahisi rahisi. Wanaume wanateseka sana. Wanaumia sana. Wewe hujui anapitia mangapi. Hujui huyu anapitia machungu kiasi gani. Huenda akawa na ndugu yake anasoma lakini anashindwa kumpa hela ya kwenda shule, anakupa wewe. Alafu leo hii anahitaji thamani yako, unaanza kumkimbia na kuanza kumtangazia eti anataka kukubaka. Si unafiki huo? Oya bro, chukua aende akakulipe kile ambacho ulichokuwa unakihitaji.
Hizi hapa hizi. Wa twende usilete pigo hizo wewe.